Katika mwaka wa fedha mwaka 2022/23 Mkoa wa Dodoma unakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 372.065 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Kiasi hicho ni sawa na ongezeko la shilingi bilioni 30.3 ikilinganishwa na shilingi bilioni 341.6 zilizoidhinishwa mwaka 2021/22, sawa na asilimia 8.89. Kwa bajeti ya mkoa ambayo tumeipitisha kwenye kikao cha RCC ni shilingi bilioni 372, ikiwa ni nyongeza ya shilingi bilioni 30 sawa na asilimia 8.89 tofauti na bajeti iliyopita 21/22. Kwenye kesi ya kupima mashamba ningetarajia Mpwapwa tupime lile eneo lote la karanga, lile eneo zuri kabisa la karanga. Ni eneo gani mwenyekiti? Lile eneo la kule, ya mnawapelekea, mnaenda kwa wanapima wote, wana hati. Tunaenda tunapima lile eneo la vitunguu. Ndio wanafanya na viazi mviringo. Yale maeneo yote yanapimwa, wale wananchi wanakuwa na hati zao. Alafu unatafuta nani dominant kwenye alizeti, mnapima yale mashamba yao. Kila sehemu yale maeneo ambayo wanazalisha mazao makuu, mnawasaidia wananchi kupima ile ardhi. Baada ya hapo ndo tunasema sasa benki njooni. Na benki haiji kwenye mtazamo wa kufilisi. Tunatafuta modo ambayo wananchi wetu watanufaika. Ili tutakapomaliza kujenga mji wa serikali, uchumi wa watu, pesa iwepo mfukoni. Tunafanya upande wa kwanza machinga kushoto, upande wa pili tutafute kitu ambacho kitazalisha. Ni vizuri kasi ile ile tulionao kwenye kupima viwanja, tuje kwenye kupima mashamba. Kama tunataka kufanya modern farming, ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wetu mashamba yao yanapimwa na wanapata hati. Ni bahati mbaya kwamba kumekuwa na perception mbaya, tukuwa na mapokeo mazuri wakati tunaanza zoezi la kupima. Kwa wananchi wakisikia tu kupima wanadhani kwamba serikali inataka kuchukua ardhi yao. Kwa ni jambo ambalo pengine tutahitaji pia elimu. Na elimu pengine mimi mwenyewe kwenda kuambia wananchi. Lakini pia tuende tukatafuta mahala pa kuanzia. Sasa kwenye block farm ambao tunaziendea, dunia pia iko kwenye kiganja. Kwa natafuta pia nchi ambazo wamefanya vizuri kwenye block farming. Baadhi ya watu ambao wanaenda kuimplement ile miradi ni waombe waende. Wakaone kwa macho kwamba kwani block farm ni kitu gani? Farm park ni kitu gani? Watu waweze kuona. Lakini essence ikoje? Kwa mfano pale Chamwino wakishapima eneo lao heka 8,000. Likapata barabara, likapata maji, likapata umeme. Mnapima afya ya udongo. Mnalidesign ile shamba. Mnaligawanya. Kuna mahala pa eka 1,000, eka 2,000, eka 100, eka ngapi. Mnachoenda kufanya ile neighborhood wanatani kuwa outgrowers wa lile shamba. Hiyo ni modo ya kwanza. Kwa hiyo unaambukiza kile kitu chema kwenye kijiji. Lakini cha pili, tuna wakulima ambao wanalima kawaida, kila siku wanalima. Kwa hiyo tunaenda kwenye kuwaunganisha, ni elimu. Kwa sababu unaweza kadhani kwamba wanaenda kuwaunganisha kuchukua mashamba yao. Sasa vile vipande vyao pia unaweza ukaamua kuvipima. Mkapima, mkajua kwamba okay, mimi natoka hapa naishia hapa. Hawa watu wote ukiwaunganisha, kuna mahala unaweza ukapata flatland heka 10,000. Tubebe matamanio, kila kitu kizuri kila mmoja akifanya. Na nyewe mkifanya, mimi sisemi kwamba ni cha kwangu, ndio maana hapa ownership kwamba hiki ni cha kwenu ninyi. Ndio maana kiasi naambia Mafuru, DC na mkurugenzi wa jiji na mwenyekiti meya, nendeni kwenye mradi wenu, zungumzeni ili watu wa jiji wajue kwamba kuna kazi mstahiki meya, date na DC wenu mmefanya. Darasani kama una mtoto ni mzito, unakuwa mzazi wa kumlea. Lakini kiongozi haongozwi. Wewe mpaka umepata dhamana, tuseme huyu ni mzito tuende naye pole pole. Sidhani kama ni sahihi. Kiongozi haongozwi. Sasa tutatafuta utaratibu watu tukija hapa nitakuwa naomba hizi taarifa. Mimi nasoma kila nukta. Namwambia Fatuma nadhani kikao cha kesho kutwa Watakaokuja kufanya kuzungumza, wengine tuassume tu kwamba budget ni bilioni 300. Si unajua kwamba kwako zimekuja bilioni 10. Sasa unanyosha mkono hapa kuzungumza nini?